Jana ilikuwa ni siku nzuri kwa mashabiki wa Harmonize. Hii ni mara baada ya Harmonize mwenyewe kutangaza kuachia ngoma tatu mfululizo siku hii hapa ya leo. Nafikiri watu wengi walijisikia vizuri kwa sababu amekuwa kimya kimya akiwapisha mabrother zake, anatuambia tu atakuja na ngoma na nini, lakini hajaachia ngoma. Ni kama alipita na yani yeye alipita njia yake kwenye upepo wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa jana akaja kuahidi kuwa ataachia ngoma tatu mfululizo siku hii hapa ya leo, ambapo akasema ataanza kuachia ngoma saa 1 asubuhi, then ataiachia nyingine saa 7:30 mchana, na ya tatu itatoka saa 1 kamili usiku. So watu wakawa wamesema, "Oh, Mungu wangu, Harmonize anakuja kuwapa kile wanachokitaka mashabiki zake." Lakini leo amesema kwamba hakuna ngoma ambayo itatoka, alitaka aangalie tu kama mko tayari, na amegundua kwamba mpo tayari, so anakuja na album kabisa. Kwa hivyo kama wewe ulifurahia ujio wa ngoma tatu za Harmonize, basi jua furaha yako imesababisha mwamba aje na uamuzi huu hapa wa kuachia album. So yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika no new music, alafu akacheka akasema, "I was trying to see how ready you are. I can see you are." Akanyosha mikono akasema two album, global and Swahili one, summer global hit, tarehe 18 ya mwezi wa 8. So anaachia ngoma, lakini sasa sijajua ile ya tarehe 4 ataiachia au vipi, ya tarehe 4 ambayo ni ya Bob Shmurda pamoja na BN ambayo alisema ataiachia tarehe 4 ya mwezi wa 8. Lakini hapa anasema anakuja na album ambazo ni mbili, moja ya Kiingereza ambayo ni ya Global, lakini nyingine ni ya Swahili, na akasema Summer Global Hit ataiachia tarehe 18 ya mwezi wa 8. Sasa you better be ready, kwa sababu ulichokuwa unakisubiria kwa hamu pengine kimekudisappoint kwa namna moja ama nyingine, lakini kimekuletea kitu kingine kizuri na kikubwa, kwa sababu amesema anakuja na album mbili, moja ya kimataifa, moja ya Kiswahili tu kawaida. So tuhangaike nayo hapa nchini kwetu na mataifa ambayo yanaelewa Kiswahili. Sasa swali ni je, ile ngoma ya tarehe 4 ataachia au na yenyewe ameipostpone kama alivyopostpone zingine? Lakini pia kama unavyojua aliachia kionjo kidogo tu cha ngoma yake ambayo ameipa jina la X. Sasa ile nayo vipi? Ataiachia au? X ni moja kati ya zile ngoma zake ambazo alizitease kwamba ataziachia leo, lakini ndio hivyo ameahirisha kuachia. Anasema atakuja na album ambayo nyingine itakuwa ya Kiingereza, nyingine itakuwa ya Kiswahili. Sasa ile ngoma yetu ya tarehe 4 ile ya Bob Shmurda, rapper wa Marekani, na BN itakuwaje? Na yenyewe ameipostpone au vipi? Lakini ndio hivyo, anasema atakuja na album na you better be ready, kwa sababu ameona mko tayari na anataka kuwapa album kabisa. Je, yeah, atafanikiwa kupenetrate na hiki kinachoendelea sasa hivi? Lakini tayari ana territory zake, kwa hivyo sina shaka na yeye, ila mashabiki nafikiri kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa disappointed, kwa sababu nishaona magambo yao huko mtandaoni, jinsi gani walivyokuwa wanajigamba baada ya ndugu yao kusema kwamba ataachia kazi. So kusema hii kwamba nilikuwa natamani kuona kama mpo tayari au bado, na nimegundua mpo tayari, huenda ikawa disappoint kidogo, lakini si swala. Kikubwa ni kwamba anakuja na album, alafu album mbili, lakini pia ile ngoma nyingine sasa sijui tutaipata au ndio tuendelee kusubiri, lakini tuna imani naye kwa sababu tunajua hana biashara nyingine ambayo anaijali sana kama muziki. So lazima atawapa mnachotaka kukisikia kutoka kwake, na tuendelee kusubiri kwa sababu bado tuna siku, mwaka hujaisha na mwezi ndo kwanza unaanza. So happy new month. Lakini pia endelea kukaa kwenye mipango yako, stick kwenye mipango yako tu, achana na mipango ya watu wengine, stick pia kwenye mipango yako, endelea kuitimiza kwa sababu ndo haya haya maisha tunayaishi. So usiangalie fulani anafanya nini au mimi siwezi kufanya nini, ha? Just stick to your plans, lakini pia endelea kuenjoy good music kutoka kwa wasanii wetu, au vipi? Chochote ulicho nacho, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, bye bye.